Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha hapo alama ya kengele ili taarifa zetu ziweze kukufikia moja kwa moja. Niko na mdau wangu hapa, tunaenda kuchambua mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao timu zote mbili zinataka matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu ili kujihakikishia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu, tunaenda vizuri.
Mambo vizuri kabisa.
Tunaenda vizuri kabisa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Simba wanaenda kuivaa Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Unazungumziaje Coastal Union ambayo ina njaa sana ya kupata matokeo kwenye mchezo huu dhidi ya Simba?
Mimi nacho washauri tu Coast ni kwamba waiheshimu Simba.
Waiheshimu Simba.
Simba ni timu kubwa na wachezaji wakubwa wanaojua nini wanahitaji, na sasa hivi wana njaa ya ubingwa. Kwa hiyo heshima yao, adabu yao kwa Simba ndio itakaowafanya kwamba mchezo wauone mzuri au wauone mbaya.
Heshima ya Coastal Union itatoa tathmini ya kuangalia mchezo utakavyokuwa dhidi ya Simba.
Sawa sawa, ndugu mtangazaji.
Tukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba kwa kumtumia mchezaji hatari kabisa Leonel Christian Ateba, mshambuliaji ambaye ameongezwa kunako klabu ya Simba akisajiliwa peke yake. Unamwonaje Christian Leonel Ateba?
Christian Leonel Ateba ni mchezaji mzuri, ana umri mzuri, ana kiu ya mabao, no, ana njaa ya mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Simba hawakufanya makosa kuja kumleta pale, na nina hakika tegemea na rekodi zake alizokuja nazo, na hakika amecheza mechi tatu na zote amefunga, na nina hakika ataendelea kufunga hata leo.
Leonel Ateba ataendelea kufunga, lakini tukiangalia wasaidizi wanaomlisha Christian Leonel Ateba kama Jean Charles Ahoua ameonekana kuwa bora sana akitoa asisti katika michezo kadhaa ambayo imepita. Unamwona Coastal Union anaenda kuumizwa tena na usaidizi wa Jean Charles Ahoua kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Hilo halina shaka.
Halina shaka.
Hilo halina shaka kwa sababu kama nilivyosema kwamba Simba ni timu nzuri, muunganiko wake unakuja, kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wana kiu ya ubingwa. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba Costa amekuja wakati mbaya ambao Simba ana njaa. Kwa hiyo nidhamu yao ndio itakaowafanya waondokeje leo, lakini uhakika wa kupoteza hiyo mechi ni mkubwa, pamoja kwa mpira unadunda, lakini hauwezi kudunda kwenye tope.
Pointi 12 na magoli 10 sio haba. Simba wakiwa wamecheza michezo minne wakishinda michezo yote na wakipata takriban magoli 10. Unazungumzia kwamba Simba wataenda kuongeza magoli mengi zaidi dhidi ya Coastal Union katika mchezo huu.
Nina hakika kama nilivyosema kwamba Coast inategemea kwamba approach ya mwalimu itakuwaje. Kama atakuja kwa kuwaheshimu Simba, anaweza akapata matokeo, yani zahama inaweza ikawa ndogo.
Zama inaweza kuwa ndogo.
Lakini kama atakuja kutaka kupishana na wachezaji wa Simba, mimi na hakika kabisa kwamba Simba anaweza katoka na gunia la magoli leo.
Simba imeunganika ama haijaunganika mpaka sasa?
Simba imeunganika pamoja kwa mwalimu anasema kwamba hajapata kile kitu ambacho anakihitaji, lakini ukweli ni kwamba Simba imeimarika kwa sababu wanapata ushindi na magoli wanafunga.
Kwani ukipata ushindi ndio timu imeimarika?
Ndio maana yake huwezi kupata ushindi bila timu kuimarika. Timu inapoimarika,
Lakini kocha Fadlu anasema bado kuna pasenti bado hazijakamilika kwa namna ambavyo yeye anaona.
ni kweli kutokana na nini na muda ambao kocha Fadlu amechukua timu, muunganiko wake kidogo haumridhishi sana, lakini kadiri timu inavyokuja, maana kuimarika kwa timu ni kupata mafanikio. Na Simba inapata mafanikio, inafunga, wana process mipira, Kwa hiyo ndio mafanikio, pamoja kwa mwalimu bado hajaridhika, na mimi nakubaliana naye, lakini kwa ujumla kuimarika kwa timu ni timu kufanya vizuri na si vinginevyo.
Tukiona line back za Simba, tukimzungumzia Mohamed Hussein anafanya vizuri kwa pati yake, tukiangalia Hamza anafanya vizuri, Shemaloni Fondo anafanya vizuri, Shomari Kapombe anafanya vizuri, lakini leo nataka kwa uchache sana umzungumzie Kijili. Kevin Kijili ameonekana anachukua nafasi ya Shomari Kapombe katika michezo kadhaa, lakini ana mikimbio ya haraka sana, lakini anapokuja kwenye swala zima la finishing, kwa maana apeleke mpira kwa washambuliaji ili akatoe cross ama atoe assist ama apige mwenyewe, anaonekana ana delay. Shida iko wapi kwa Kevin Kijili?
Mimi nadhani uchanga tu wa Kijili. Kuja kuangalia umri wake, ana umri wa miaka 22. Halafu hizi mechi, Simba ni timu kubwa ambayo ina changamoto kubwa. Halafu vile vile wapenzi wa hizi timu. Unapofanya vizuri watakushangilia, unapofanya vibaya watakuzomea. Kwa hiyo mimi na hakika kabisa kutokana na umri alionao na mambo mengi ya kujifunza kwa Kapombe, tujaribu kumpa muda, kwa sababu tatizo lake kubwa ni kwamba anaweza kukimbia, anaweza kakaba, lakini katika pointi ya mwisho Nifanyeje nihakikishe kwamba nafunga, natoa assist au natoa cross ili watu wengine wafunge? Tatizo kubwa liko hapa. Lakini kutokana na umri wake alionao na mahali alipofika, mkutano na walimu bora, wachezaji bora, nina hakika hilo tatizo litaisha na Kijili ataendelea kuwa mchezaji beki bora kuliko mabeki wengine.
Eneo la katikati kuna Mzamiru Yassin, kuna vile vile Debora Fernandes Mavambo. Lakini vile vile kuna mchezaji kama Yusuf Kagoma. Kagoma ameonekana kuwa hatari sana kwa maana ya mkata umeme ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akicheza mchezo wa Al Ahli Tripoli akifanya vizuri sana na baadhi ya michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kagoma ni nani? Unamwonaje kwa jicho la uchambuzi, kwa jicho la ukocha Yusuf Kagoma?
Kagoma ni mmoja wa midfield mzuri kabisa wa Kitanzania. Nadhani inawezekana nikachagua namba moja kwa Tanzania. Sababu Kagoma yani ana element zote za namba 6. Simba siku za nyuma tulikuwa na namba 6, kwa mfano kina Ngoma wamepita pale, lakini ni wachezaji ambao wana tamaa sana kwenda kushambulia, kitu ambacho kilikuwa kinatufanya pale nyuma tuweze kuruhusu magoli mengi. Lakini Kagoma imekuwa suluhisho la Simba kwa sababu yeye hana mambo mengi sana zaidi ya kuwalinda hao mabeki wawili wa pale katikati. Anacheza nyuma ya viungo wa washambuliaji na anakuwa na nyuma ya mabeki wa mwisho pale. Kwa hiyo yuko katikati kuhakikisha kwamba anatoa msaada na kuhakikisha kwamba nyuma kwa mabeki wawili na magolikipa wao wanakuwa salama kwa muda wote.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa ya nani. Na hana mambo mengi kutaka kupiga chenga, sio kufanya nini. Kimo chake kizuri kinamruhusu kucheza mipira juu, ana uwezo wa kukaba, ni mtulivu na anafanya maamuzi sahihi pale inapohitajika kufanya maamuzi sahihi.
Musa Kamara ameonekana kuwa golikipa bora sana kwenye michezo ambayo amecheza, akicheza michezo minne hajaruhusu goli hata moja, zote ni clean sheet. Unamzungumziaje Musa Kamara kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union? Nini afanye ili kuhakikisha kwamba line back ya Simba haifanyi makosa na hairuhusu goli kama kawaida yake?
Kamara licha ya ubora tu ni golikipa wa kisasa. Umri wake ni mzuri, ana umri wa miaka 22, kimo chake ni kizuri. Nzuri zaidi ni kwamba ana uwezo wa kucheza kwa kutumia miguu. Ana uwezo wa kutuliza timu pale inapokuwa na pressure. Ana uwezo wa kupiga mbizi sehemu yoyote kwenda kuokoa. Kama tu
Unavyosema kupiga mbizi unamaanisha nini? Kama jicho la uchambuzi la ukocha, kupiga mbizi kwenye mpira, mimi nashangaa.
kupiga mbizi ni ile kurukia mipira kama nyani, ile mipira ambayo imemzidi kimo kwenda kuitoa na kuifanya baada ya kuwa goli kuitoa kuwa kona au kitu kingine. Kwa hiyo kule kupiga mbizi sasa hivi kidogo kuna uhaba. Zamani magolikipa wa zamani wakina Juma Pondamali wakina nani walikuwa wana uwezo huo sana kutegemea na jinsi ilivyo. Kwa hiyo Kamara ni mmoja wa magolikipa kwamba ambaye anaweza kuruka kwa mahali popote ambapo hutegemei, yeye anaweza kuruka na kwenda kutoa ule mpira. Tumeshaona kwenye mechi mbili tatu zilizopita sehemu ambayo hata hutarajii, lakini anaweza kuruka juu na kwenda kutoa ule mpira. Kwa ndio maana tunasema kwamba ana uwezo mkubwa kwa kupiga mbizi tofauti na magolikipa wengine.
Simba inaweza kafungwa na Coastal Union leo?
Sioni kwamba Costa ana uwezo kutokana na performance yake na mwendelezo wa mechi zake. Leo uwezo wa Coastal Union kumfunga Simba haupo.
Ikitokea Coastal Union ikamfunga Simba itakuwaje?
Huo ni miujiza unatokea kwenye mpira, lakini mimi ninachosema kwamba sasa hizi uwezo wa Coastal Union kumfunga Simba, Simba mwenye njaa ya ubingwa inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu sana.
Hatari hiyo.
Hatari kabisa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.